Kwenye maisha na kwenye biashara, hakuna adui mkubwa zaidi ya wewe mwenyewe. Pale ambapo unakuwa kinyume na mafanikio unayoyatafuta, mawazo yako, matendo yako na tabia zako zinapokuwa zinakinzana na kile ambacho unatamani kukipata, ni wazi wewe ndio adui mkubwa na adui wa hatari kuliko maadui wote ambao unaweza ukawakabili kwenye maisha yako. Kwenye hii episode naenda kukuelezea tabia 10 ambazo ukizifanyia mabadiliko sasa hivi utaongeza nafasi yako na utajifungulia milango mingi ya kushinda ndani ya mwaka 2024. Tabia namba 1 ambayo hautakiwi kabisa kuwa nayo ni tabia ya kuwa na visingizio. Kwenye ulimwengu wa biashara na maisha tunasema huwezi ukapata vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Hauwezi ukawa na visingizio na hapo hapo ukawa na matokeo. Ni either utakuwa na visingizio ama utakuwa na matokeo. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wamechagua kuwa na visingizio badala ya kuwa na matokeo. Utasikia mtu anasema muda hautoshi. Anasema mimi sijui kitu, niko nyuma ya wakati, sijiamini, sina mtaji, pengine ningekuwa na degree ndo ingewezekana. Vyote hivyo ni visingizio. Kama utaendelea kuona una kijisababu ambacho kinakupa haki ya kutobeba wajibu, ya kutofanya kitu fulani, ya kutopiga hatua, basi ni wazi hauwezi ukapata matokeo mpaka ambapo utamalizana na hivyo visingizio. Kwa hiyo achana na visingizio ili uweze kupata matokeo. Tabia namba 2 ambayo hutakiwi kuwa nayo ni malalamiko. Hakuna mtu wa hatari kama mtu anayelalamika, kwa sababu kulalamika maana yake ni kuona wengine hawakutendei sawa, ni kujiona wewe ni mnyonge na kusema kwamba hauna uwezo wa kuweza kupambana na kupigania maisha yako, zaidi kwamba unaweza ukawalaumu wengine kwa sababu ya matatizo yako. So kama kuna tabia unaotakiwa kumalizana nayo kwa nguvu zote ni tabia ya malalamiko, kwa sababu malalamiko hayakusaidii kitu. Malalamiko yanakuchelewesha kuelekea kule ambako unataka kufika. Tabia namba 3 ambayo hutakiwi kuwa nayo kabisa ni tabia ya kujishtukia, ama tunaweza kusema kujitoa thamani. Kuna watu wana kamchezo ka kujiona wao hawastahili. Anajiona yeye siye mtu ambaye anapaswa kupata haya matokeo, au labda anahisi kuna watu wengine wanampiga tochi na kumulika uwezo wake, alafu wanashtukia, huyu jamaa ana uwezo kidogo, sio mwenye uwezo mkubwa kama vile ambavyo tulizani itakuwa. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayekufuatilia, hakuna mtu anayepima uwezo wako, hakuna mtu anayetaka kujua una experience kubwa kiasi gani. Watu wana matatizo yao, watu wana majanga yao, watu wana stress za mapenzi, wana stress za madeni, wana stress maisha yao yamewashinda. Kwa hiyo kama utakuwa unahisi kuna mtu anakuchungulia na kuangalia kama unajua sana au unajua kidogo na wewe unakaa kujishtukia, ni wazi unapoteza, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu anayekufuatilia. Na kama ukikutana kuna mtu anakufuatilia, basi huyo mtu maisha yake ameshamshinda kabisa, ndio maana amepata nafasi ya kuweza kuwafuatilia wengine. Tabia namba 4 unayotakiwa kuimaliza kabisa ni kuogopa kufeli. Mimi nafananisha kuogopa kufeli na kiburi, kwa sababu mtu pekee ambaye hawezi kufeli ni Mungu. Mungu ndiye ambaye hawezi kufeli. Wengine wote, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara matajiri, walioanza muda mrefu, wasomi sana, kwenye viwango fulani huwa wanafeli na kupoteza kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Niliwahi kusikiliza interview moja na mfanyabiashara mkubwa sana duniani, akasema kuna project nyingi ambazo yeye na timu yake wameshajaribu kuziinitiate zikafeli. Kitu pekee ambacho wao wanakuwa nacho ni ile nidhamu ya kugundua mapema kwamba hiki kitu kimefeli, wanakikansel kile kitu na kuendelea na maisha yao. Ila watu wengine wana kawaida ya kugombana na hali za kufeli. Yaani ushagundua kwamba hapa ngoma imeshindikana, lakini unaendelea kulazimisha iwezekane, na badala ya kuwezekana unajikuta unazidi kupoteza. Kwa hiyo hautakiwi kufeli, namba 1. Lakini pia ikitokea umefeli, elewa kwamba ni matokeo ya kawaida, hautakiwi kupingana nayo, hautakiwi kubishana nayo, kubali, endelea na safari yako. Tabia namba 5 ambayo hautakiwi kuwa nayo kabisa ni kupoteza muda. Muda ni maisha.
Muda ni zaidi ya pesa, muda ni utajiri. Hakuna kitu cha thamani kubwa hapa duniani kama muda wetu, kwa sababu muda ndio uhai. Siku muda wangu ukikoma kuwepo hapa duniani, sitakuwepo. Siku muda wako ukikoma kuwepo hapa duniani, hautakuwepo. Kwa hiyo kama unaendelea kusogeza tarehe mbele ya kuanza kutimiza malengo yako, kuanza kuishi ndoto zako, kuanza kuwa na userious ambao umetamani kuwa nao toka mwaka unaanza, ni wazi unaendelea kupoteza, kwa sababu muda ukienda haurudi. Kuna kipindi itafika utaanza kukumbuka kila dakika na kila saa ulioipoteza ukiwa unadhani kwamba hakuna unachopoteza. Kwa hiyo acha kupoteza muda wako. Tabia namba 6 ambayo hautakiwi kuwa nayo ni tabia ya kukwepa kulipa gharama kamili. Mimi kwenye maisha huwa nawaona watu wa aina mbili tu. Kuna watu ambao wako tayari kulipa gharama kwa vitu ambavyo wanavitaka, na watu ni watu ambao wanafanikiwa na kupata matokeo ya kiwango cha juu kila siku. Alafu kuna watu wengine ambao wanakwepa kulipa gharama na mwisho wa siku wanajikuta wako kwenye matatizo siku baada ya siku. Ukweli ni kwamba hauna nafasi ya kuweza kufanya maisha ya kiwango cha juu hapa duniani kama haujajijengea nidhamu ya kulipa gharama. Unatakiwa kulipa gharama, sio tu gharama, kulipa gharama kamili kwa ajili ya kila kitu unachotamani kukipata. Tabia namba 7 ambayo hautakiwi kuwa nayo kabisa ni kuishi bila malengo. Kama umechagua kuishi bila malengo, ni sawasawa na kuchagua kutembea na kuelekea sehemu fulani wakati umefumba macho yako, kwa sababu hakuna sehemu unayo target kufika. Hakuna uelekeo ambao umelenga, huo ndio utapita. Unapokosa malengo, maana yake umechagua kufanya lolote kwa wakati wowote, umechagua kudili na kila jambo linalotokea kwenye maisha yako, umechagua kujiattach na kila kitu kinachokupitia, umechagua kuelekea kokote ambako unakwenda, na mwisho wa siku hakuna utakapokwenda kama unaelekea kokote kule kwenye maisha yako. Kwa hiyo weka malengo, kuwa na malengo ili uweze kupata life direction na uweze kujua ni wapi unatakiwa kufika na kwa spidi gani unahitaji kutembea. Tabia namba 8 ambayo hautakiwi kuwa nayo kabisa ni kuendelea kuwa na kipato kimoja. Kuwa na kipato kimoja ni kama kusema umechagua kuwa maskini, kwa sababu utajiri hautengenezwi na pesa zinazoingia mfukoni kwako. Utajiri unatengenezwa kwa kutumia pesa zinazoingia kuzalisha pesa nyingine. Na kila mtu ambaye amekomea kwenye kipato kimoja ni wazi amechagua kuwa masikini kwa maisha yake yote. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni at least kupigania kuwa na vipato zaidi ya 4. Kuanzia 4 kwenda mbele. Ikifika 7 sio mbaya, lakini nakuhakikishia ukifanikiwa kufika vyanzo vya mapato 4, utaanza kuiona hali yako inabadilika na unaanza kufurahia kuwa hai hapa duniani. Kwa hiyo tengeneza mifereji zaidi ya kuingiza mapato kwenye maisha yako. Tabia namba 9 ambayo hutakiwi kuwa nayo kabisa ni kuendelea kutokuwa na mahusiano ya kimkakati. Ukweli ni kwamba kwenye haya maisha unahitaji timu ya watu ili kuweza kufanikiwa. Tunasema life is a team game. Lazima uwe na timu yako ili uweze kucheza vizuri huu mchezo ambao unaitwa maisha. Kiwango cha timu yako ndo kiwango cha matokeo yako. Ubora wa timu yako ndio ubora wa matokeo yako. Kama unasema kwamba matokeo unayoyapata hayakuridhishi, matokeo unayoyapata hayakufurahishi, basi ni kweli unatakiwa kubadilisha timu yako. Jiatachi na watu ambao wana progress, jiatachi na watu ambao wanafanikiwa, jiatachi na watu ambao wako serious, na utashangaa maisha yako yanavyochukua step by step na kwenda kiwango kingine. Na tabia namba 10 ambayo hautakiwi kuwa nayo kabisa ni kukosa mkufunzi kwenye maisha yako. Kuna watu wanatafuta vitu serious sana kwenye maisha yao. Wanataka kipato zaidi, anataka kuwa tajiri, anataka kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, anataka kuwa na mahusiano mazuri, anataka kukua kiwango chake cha kiroho, lakini anaamini atajifunza yeye mwenyewe kufanya hivyo vitu. Ni wazi unafeli, unapoteza, na nikuhakikishie hautatoboa kirahisi. Kwanza hauwezi kutoboa kabisa, lakini hata ukitoboa utatoboa kwa ugumu sana na sio kwa matokeo makubwa ambayo ungeweza kuyapata kama ungekuwa na watu sahihi. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye kutafuta mkufunzi. Mkufunzi atakusaidia kujua ni kitabu gani unatakiwa kusoma. Mkufunzi atakusaidia Kujua ni maswali gani unatakiwa kujiuliza. Mkufunzi atakusaidia kuwa na focus na kuwa na direction. Kwa hiyo kwenye mambo yote ya msingi unayohitaji kuyafanya, hakikisha una mtu ambaye anajua hilo jambo, analielewa kwa kina, ili akupe njia na akupe ujanja wa kuweza kulifanya kwa haraka, kwa ufanisi na kwa uhakika. Kufikia hapo, mimi sina la ziada. Hizo ndio tabia 10 ambazo mimi naona mtu akifanikiwa kumalizana nazo kabla ya 2024, ni wazi amejitengenezea nafasi kubwa ya kupata matokeo ya kiwango cha juu, kushinda na kufanikiwa ndani ya 2024. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayofuata. Asante.